Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Hizbu Tahariri wanalingania khilafa. Hizbu Tahariri wanalingania khilafa, yani kupatikane khalifa wa Waislamu. Wanalingania hivyo kwa jamani, kupatikane khalifa wa Waislamu ndio dawa yao. Hawalinganii tauhid, hawakatazi bid'a, hawakatazi shirki. Wao wanalingania khilafa, hawalinganii mambo ya ilmu wal amalu bil ilmi. Wa hii haya misingi yote ya dawa salafia wao wako dhidi yao. Wanasema huwezi ukaamrisha mema na kukataza maovu mpaka aje khalifa, mpaka aje khalifa wa Waislamu. Sasa hapo ndio utaruhusiwa kuamrisha mema na kukataza maovu. Yani watu wafanye maasi tu, wafanye bid'a, ushirikina waachwe tu, hakuna dawa, usifanye dawa. Umenielewa? Wanalingania kuweko khalifa. Kila mmoja anataka kuweko khalifa, sawa. Lakini kwanza watu wanatakiwa waache mfarakano, warudi katika jamaa, wawache mambo ya bid'a, warudi katika sunna, waache ushirikina, warudi katika tauhid. Hawalingania hayo yote. Pili, wakubwa wao, viongozi wao ndio wazushi wakubwa, ndio wanaoshiriki katika maulidi ya Lamu, katika nini, Hizbu Tahariri. Wale wakubwa wao, wale viongozi wao ndio mubtadia, wazushi wakubwa. Kwa hiyo dawa yao hiyo ni dawa potofu. Dawa ya ahli sunna inalingania tauhid, na ndio dawatul anbiya. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hawalinganii tauhid Hizbu Tahrir. Ndugu yangu Abu Umar anasema Jamaatu Tabligh mambo ya ilmu wao wako mbali nayo, na hawa ni hivyo hivyo Hizbu Tahrir hawana masuala ya ilmu kabisa. Ukienda wewe utapewa jitabu kubwa la mambo ya ukhilafa tu. Haya ndio walionayo. Haya ni baadhi tu, si kama una swali jingine. Haya, nimekujibu nadhani. Tafadhali.
Swali langu mimi